Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilijaribu kueleza kidogo lengo hasa la somo hili, kwamba tulieleza kidogo ka historia kadogo kwa wale ambao walikuwepo. Tulikuwa tunazungumza habari ya familia ya Elikana ambaye tulisema jana alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mwingine? Msishangae matamshi, kila mmoja na namna yake ya kupronounce majina, lakini wote mmepata. Biblia inatuambia kwamba katika wale wanawake wawili tulisema jana, mmoja ndiye aliyefanikiwa kupata watoto mapema, alikuwa anaitwa nani? Na wa pili ambaye hakufanikiwa alikuwa anaitwa nani? Lakini Biblia inasema huyu mama hakukata tamaa, aliendelea kumwomba nani? Ili Mungu ajibu maombi yake. Tulisema kilichokuwa kinamuumiza moyo wake ni yale maneno ya masimango aliyokuwa anayapata kutoka kwa mwenzake. Lakini tulisema jana faraja pekee ambayo ilikuwa inamfariji Ana ni mke wake, ni mume wake. Tulisema ukiolewa na mwanaume mwenye akili kuna advantage. Tulisema ingawa ni wanaume wachache sana wenye nini? Wenye akili sawa sawa. Kwa sababu kila alipomkuta yuko kwenye majonzi, sikia maneno aliyokuwa anamwambia. Anamwambia, mke wangu usihuzunike kwa sababu umekosa watoto, lakini uko na mimi. Mimi ni zaidi ya watoto 10 katika familia. Mama alikuwa anafarijika sana. Tofauti na wanaume wa sasa. Mama akichelewa, mama anasimangwa katikati ya makundi yote. Yaani hana mtu wa kumfariji. Mawifi wanamshambulia, mume wake anamshambulia, ndugu zake wanamshambulia, huku anashambuliwa. Yaani kona zote anashambuliwa, anakosa neno la faraja. Lakini kilichofariji moyo wa Ana ni vile alivyoona mume wake yuko upande wake, amekuwa faraja kwake, amekuwa msaada wake, ameenda kumtia moyo. Baba mwenye akili. Na Biblia inasema baada ya maombi ya muda mrefu, waliokuwepo jana tulisema Mungu akajibu maombi yake, akamletea mtoto aliyeitwa nani? Samueli. Na yeye alipokapata kale katoto, amekanyonyesha, kameacha kunyonya. Biblia inasema akasema sasa ni wakati wa kukapeleka kwa Bwana. Akakapeleka kwa Bwana, kakaanza kukulia mikononi mwa kuhani, kakaanza kulelewa kwenye maadili ya kiroho, kakaanza kumtumikia Mungu kakiwa katoto kadogo, kakamjua Mungu kakiwa katoto kadogo. Lakini kisababishi cha Samueli kumjua Mungu wa kweli ni mama yake na baba yake, ndio waliokapeleka. Jana nisema wengine ni kweli tulizaliwa mazingira magumu kweli. Mtu akikulaumu kwa maisha ulioishi anakuonea. Kwa sababu ulizaliwa, unajua ziko familia 4 ambazo watoto wanakulia humo. Familia za aina ngapi? 4. Iko familia ya kwanza ambayo nilisema jana, ambayo watoto wanajikuta wamezaliwa mle. Unajikuta umezaliwa kwenye familia ya kipagani. Baba mpagani, mama mpagani, wanazaa tutoto tupagani. Yaani mle ndani ni upagani kwa kushoto kulia, ni upagani unaoendelea mle ndani. Kitoto kinazaliwa kwenye mazingira ya kipagani. Mara kitovu tupeleke wapi? Kipagani. Yaani kitoto kinavaa vitu vya ajabu ajabu kipagani. Siwahi kuona vitoto vya wapagani mara vina senti, mara sio vimefungwa kiunoni vitu gani, mara kwenye mkono kuna burungutu. Unamuuliza mama, hii ndio nini? Power bank. Ikasaidia ako katoto kulelewa sawa sawa. Sasa we kitoto kimejaa power bank. Yaani mkono huu power bank, mkono huu power bank, kiunoni power bank. Yaani katoto unakaona, yani unakaona mganga mwenyewe. Yaani unakaona kukaona tu katoto mganga mwenyewe tayari. Hivi aka katoto katashindwa kuwa na mapepo aka kweli? Katoto kadogo hakajamaliza hata kunyonya, kana power bank 3. Nikisema power bank mnanielewa? Ndio nazungumza na watu wazima hapa. Power bank yani hirizi. Katoto yani kamekaa kipagani mno.
Wazazi wake wenyewe ni nani? Ni wapagani. Yaani kila kitu anachokipractice pale ni cha kipagani pagani. Mama kisaga unga anaweka na mkaa. Alafu ndo vitoto vinaona kabisa kiko mgongoni, mama naanika, anaweka mkaa, kitoto kiko mgongoni. Yaani kinajifunza kwamba unga unalindwa na mkaa. Unamuuliza mama, yani wewe ni elimu yako yote unachafua unga na mkaa? Anasema hapa Uswahilini usipoweka hivi utakuta unga. Wakati wa kuanua utakuta unga kidogo walishachota kwenye mambo yao. Kwa hiyo eti unga ulindwe na mkaa. Alafu ndio familia unayokulia wewe, ndio unayetumwa akatafute mkaa tuweke kwenye unga. Mazingira yaliyoko pale ndani ni ya kipagani. Sasa huyu mtoto akikulia maisha ya kipagani unamlaumuje? Tulisema jana katoto ndo kanakuwa karefari kakuamua ngumi za baba na mama zinapigwa. Katoto kanakaa katikati, kanavuta suruali ya baba, kanavuta kitenge cha mama, ndo mwamuzi wa ngumi zinavyopigwa pale. Vitoto vinasikia matusi wanavyotukanana mule ndani, ugomvi mule ndani. Ndio mazingira ambayo wengine tumekulia. Ndio maana jana tulisema mpaka tunakuona wewe leo upo kanisani ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu iliyoshuka juu yako. Umekutana na injili mitaani, umekutana na injili ikihubiriwa huko, umeshuhudiwa na watu baki sio wazazi wako. Watu waliokuleta kwa Yesu ni wengine kabisa. Ndio maana jana tulitumia lugha yetu tukasema wewe hata kiroho chako ni cha QT. Yaani kiroho ulichokikuta ukubwani, sio utotoni, umekikuta ukubwani. Wengine walikushawishi twende pale Kariakoo kuna morning glory, tuwe tunasikiza kidogo alafu tunaenda kufungua duka, tunaenda makazini. Wakakushawishi shawishi we, ukafika hapa ukakutana na injili imekurekebisha mpaka watu wanakushangaa wanapokuona kwenye mitandao na wewe upo kanisani unaabudu, wanasema huyu ni yeye au ni mtu mwingine. Mpaka leo watu hawaamini. Wako watu wakifungulia YouTube kwa sababu makamera yanazunguka, wanasema hey, nimemwona mtu kama fulani, atakuwa yeye naye. Mpaka wengine wanakuuliza na wewe, tumekuona kwenye mtandao unaabudu hivi, ulikuwa ni wewe au? Unawaambia ni mimi. Wewe yule. Maana wengine mlikuwa mnakuja morning glory hapa, hata pombe za jana zinanuka midomoni. Yaani mlikuwa kina cha pombe kabisa. Lakini mlivumilia hivyo hivyo, Yesu akawaosha, amewatakasa. Sasa mmefanyika familia ya wana wa Mungu. Hiyo QT imefanya kazi. Umeikuta injili barabarani, hukuikuta nyumbani. Mwangalie jirani yako, unavyomuona huyu ana miaka mingapi kuwa wa kiroho? Kafikisha na miaka 10 huyo. Ana mitatu, ana mingapi? Yaani wengi tumetengenezwa hapa. Nilishawaambia kipindi kile kwamba mabadiliko ya kiroho ni process. Mabadiliko ya kiroho ni mwendelezo wa kimoja baada ya kingine. Wengine kweli tulikuwa watu wa dini, lakini wokovu haukuwemo ndani yetu. Tulikuwa tunakuja hapa kwa sababu tunabarikiwa na uimbaji wa praise, kwa sababu tumesikia siku na nini, tukawa tunakuja, lakini kiukweli rohoni hatukuwa sawa sawa. Mungu ameanza kututengeneza hapa. Baba anapotuletea, anatuletea majembe, wahubiri wa aina mbalimbali wanatutengeneza taratibu. Mabadiliko ya kiroho ni process. Wewe si unakumbuka ulikuja hapa hujui hata kuomba? Wengine hapa wanapoomba wenzako, wewe unageuka mgambo kuwashangaa. Wanaposema baba baba, unakwepa mikono yao. Unabaki unashangaa. Wakisema amen na wewe unasema amen, unapiga na makofi kana kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwa waombaji, lakini kumbe ulikuwa mgambo. Unaangalia wenzako wanapofanya maombi unashangaa, unasema paka unatoka. Lakini mwisho na wewe ukaanza kutamka mawili matatu, Baba asante, asante, yameisha. Kesho asante Baba umenileta hapa, utasema nami amen. Kesho kutwa Baba katika jina la Yesu nakemea nguvu za giza, amen. Kesho kutwa umeenda, sasa hivi ni bonge la mwana maombi, paka shetani anapita mbali.
Akikuona anafikiri anapishana na Yesu, kumbe anapishana na mwanakariakoo, na mfanyabiashara, na mtu wa kazi, na mtu wa, yaani anakushangaa mpaka shetani anasema, nimekutana na nani huyu? Sio yule aliyekuwa anaonewa. Wewe hujaona hata siku hizi viruerue kwenye nyumba yako havipo tena. Vilivyokuwa vinapita kwenye bati havipo tena. Vilivyokuwa vinaamusha watoto hovyo hovyo havipo tena. Kuna wakati ukipita nyumbani kuna watu wanakunyoshea vidole. Huyu atakuwa mchawi siku hizi, atakuwa mshirikina siku hizi, atakuwa mpaka wanakuuliza, bwana, tusiwe tunafichana, tusiwe tunafichana. Unasema nini? Unajua tu, niambie kama kuna mahali ulienda. Wapi? Mimi nimetoka kwenye biashara nimerudi. Unanielewa bwana, kama kuna mahali ulienda. Wapi? Yaani anaogopa kusema kama ulienda Tanga, Sumbawanga, wapi? Maana sasa hivi umekuwa mzito. Walikuwa wanakuchezea, wanakalia mgongo wako, wanakalia vitoto vyako, lakini sasa baada ya kuzuria ibada hizi umekuwa level nyingine, hata shetani hakugusi. Amen. Si wengine mlikuwa mnahudhuria hapa huku napiga mke wako. Tangu mianza kuhudhuria, mama amekuwa likizo ya makofi. Paka naelewa, anashindwa kuelewa hivi ndio moja kwa moja au kuna siku ataamuka. Yaani anashangaa saa hizi angalau ulikuwa unampiga, sasa hivi angalau process inaendelea, kimebakia kidole. Wewe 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 wewe. Haikunjwi ngumi. Ni mabadiliko. Sasa hivi kimebakia kidole. Yamebakia maneno makali makali, lakini ngumi mama ameingia likizo. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea. Nilikuwa nahubiri Dodoma, wakashituka, nilitamka neno moja ambalo hawakulitarajia. Nikawaambia, unajua kuna wakati mwingine mnatulaumu wachungaji, lakini mnapaswa kutushukuru. Unasema, nimemwona fulani ameshika bia moja. Nikamwambia, hivyo umewahi kumuuliza huyo mtu kabla ya mahubiri yetu na mafundisho alikuwa anakunywa ngapi? Maana wengine walikuwa wanamaliza kreti mbili peke yake. Sasa hizi zimebakia tatu. Huoni kama kuna kazi tunaifanya kutengeneza hii kiumbe hii? Sasa imebakiza tatu, hizo nazo zitaisha. Jamani, tupeni muda. Mabadiliko ya mtu ni process, yanahitaji mafundisho moja baada ya nyingine. Eti we baba, kabla hujaja hapa, mara wengine mnanisikia hapa. Kabla hujaja hapa ulikuwa na michepuko mingapi? Sasa hizi angalau kamebaki kamoja tu na kenyewe unakalia timing. Huoni kama ni mabadiliko makubwa yanatokea? Na kenyewe unataka kukatafutia kisingizio ili upige simu kasipokee, alafu useme toka kuanzia leo sitaki. Kumbe moyoni kuna kitu ambacho kimeumbika. Unasikia mashitaka, mashitaka yanakwambia hapana, mwana Morning Glory hutakiwi kuwa na michepuko. Umekabakiza yako kamoja, na kinachokusumbua kwa sababu umewekeza mno, umekajengea nyumba, umekanunua vitu vingi. Hasa unajiuliza nikikaacha, sasa jengo langu, sasa gari langu, sasa nimesomesha watoto, nimevaa. Umewekeza kwenye yako kamchepuko, unakalia timing ya kukacha. Angalia macho ya jirani yako mwanaume kama uko karibu naye. Maana hata macho yanaongea kwamba jamaa yuko kwenye process ya kukadiriti. Umeshachukua ile mouse tayari, unatafuta kaneno delete. Delete tu, maana hakuna namna. Wewe ni mwana wa Mungu kuanzia sasa. Usihesabie zile gharama na uwekezaji uliowekeza kwake. Achana nao. Uliwekeza kwenye hifadhi ya barabara, Magufuli anataka kupanua njia. Lazima hiyo jengo libomoke, lazima liende. Usiseme oh, mimi nimewekeza sana. Uliwekeza kwenye hifadhi ya barabara. Unajenga gorofa kwenye hifadhi ya barabara, gereda linakuja, lazima hilo jengo hako kamchepuko kaweze kubomolewa. Hatuna namna yoyote, lazima ukomae. Fumba macho, sema mimi na mkandarasi wangu tulikosea vipimo. Haleluya. Ukiona jirani yako anasikitika, mwambie kabomoe tu.
Mwambie kabomoe. Barabara inataka kujengwa, kabomoe. Hakuna namna. Unawekeza kwenye mchepuko, unajenga kwenye hifadhi ya barabara. Ni kweli wakati ule ulikuwa mjui Mungu sawa sawa. Ulikuwa mjui Mungu kweli, ndio maana ukaamua kuwekeza hapo. Unajua siku zote tunaodanganywa ni watu kutoka shamba. Ndio tunauziwa viwanja, sivyo? Watu kutoka shamba. Unafika hapa unasema unatafuta uwanja, huu hapa. Kutoka hapa mpaka barabarani cha kwako. Sasa kweli, unashindwa kujiongeza. Hivi yeye hataki barabara kweli? Kwa hiyo kusema shilingi ngapi? Yuko tayari atakukuzia milioni 1, mahali ambapo haitakiwa milioni 200, milioni 50. Unajiuliza uwanja huu kwa bei ndogo hii hapa mjini. Tunakazana tunalipa, anamtafuta mwenyekiti feki na nani feki ambao sio wale wenyewe, mnaandikishana, unapewa uwanja, unaanza kujenga. Na bahati mbaya tuna wasimamizi wa barabara ambao hopeless kabisa. Yaani mpaka mtu anakuangua uwanja, wanapita humo humo, wanasema he he, wanaenda. Mpaka nyumba inaisha, he he. Mpaka mtu anahamia, he he. Mpaka mtu anazaa na wajukuu, alafu baadaye ndio wanamwekea X. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka nchi hii, mtu wa kwanza kuwekwa ndani ni msimamizi wa ile barabara. Awekwe ndani kwanza ndo tushughulike na hawa waliojenga kwamba mlifanyaje. Alafu huyo huyo aliyekuwa anashindwa kusimamia barabara eti ndo anakuja anasema mlijenga tofauti. Kamata hiyo weka ndani. Kwa sababu wewe ndio ulitakiwa useme nani anaweka mawe hapa ni hifadhi ya barabara, nani anajenga msingi hapa ni hifadhi ya barabara. Yaani watu waokolewe pesa zao mapema. Sasa nyumba mpaka inaisha, watu wanahamia, watu wanazaa watoto na wajukuu, na wengine mko hapa mnasimamia barabara. Dongo lenu hilo kwamba nyie ndio mnaotuletea umasikini. Sisi watu wa vijijini hatuelewi. Sisi tukiona hivi tunafikiri mliogopa kujenga, mnaogopa mngurumo wa magari kwenye hifadhi za barabara. Sasa wako watu ambao na wewe kwa bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa mshamba. Unajua mtu yeyote asiye na Yesu ni mshamba. Ndio maana ukajikuta unawekeza kwenye hifadhi yani. Na haya sikupanga kusema, nafikiri ni breaking news ya mtu. Nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Pokea hiyo breaking news kwamba bomoa hilo jengo kwa sababu mabadiliko ni process. Kwa hiyo wengine tulikulia humo kwenye hiyo familia ya kwanza ya wapagani, tukajikuta na sisi ni wapagani. Neema imetukuta barabarani. Hiyo ni familia ya kwanza. Lakini wengine tulikulia kwenye familia ya aina ya pili ambayo wanaenda kanisani lakini hata hawajui wanachoenda kukifanya. Umewahi kutana mtu ambaye anaitwa Mkristo lakini ukimwangalia, ukimpeleka kwenye maabara ya kiroho, mpagani origin. Lakini ana kabiblia kaka, anaenda kanisani, akitoka kanisani watoto wanamkuta baba katoka kanisani, alafu anawaga tena anaenda bar. Mtu baba katoka kanisani, anawatuma watoto kanunue sigara, kanunue pombe, kafanye hiki. Anatoka kanisani, ndio hao tuliosema ngumi zinapigwa baba na mama. Sasa mwisho watoto wanalelewa kwenye malezi ya kusema muhimu ni kuingia kwenye lile jengo, lakini ukitoka mambo mengine yanaendelea. Kwa mtoto anakulia mazingira hayo. Na wengine ndio tulikulia humo. Ndio maana una jina la Kikristo, unaitwa Yohana, unaitwa Marko, unaitwa Samueli, unaitwa Danieli, unaitwa nani. Wazazi wako walikuwa wanaenda kanisani, wakaja na majina ya kanisa wakati wao wenyewe sio wa kanisa. Si unajua sisi kule Mbeya, samahani kama kuna Wanyakyusa hapa. Sisi kule Mbeya wazazi wetu wengi walikuwa wanaenda kufanya kazi South Africa. Walipofika kule wengi walibadilisha majina, wakaja na majina ya Kisauzi ili kuonyesha kwamba yeye. Paka wengine wakajipa majina ya miji. Tulikuwa kule Mbeya tunao akina Cape Town, tunao akina Johannesburg. Wako kabisa, yani mtu anasema mimi naitwa Johannesburg, ili kuwaonyesha wenzake ambao hawakwenda Sauzi wajue huyu alikuwa miongoni mwa waliokwenda. Kwa hiyo walikuja na majina ya Kisauzi, ya miji ya Kisauzi, vitu vya Kisauzi, ili kuwatishia watu. Kwa siku hizi tunao Wakristo ambao wanakuja kanisani lakini sio wana kanisa.
Wamechukua na majina ya kanisa, wanawapa na watoto wao majina ya kanisa, ya Kikristo, ya Kibibilia, lakini kiukweli wao wenyewe hawajawahi kuwa Wakristo. Alafu tukajikuta tunalelewa humo. Na hao hao wakati mwingine walikumbuka kweli kutuamsha, nenda Sunday, nenda. Lakini unaenda just kwa attend tu kwamba umefika kanisani. Lakini yale malezi ya kiroho yenye mzigo kama ya kina Ana tuliyakosa. Hiyo ni familia ya pili. Lakini familia ya tatu ni ile ambayo tunaita single parent wa kiroho. Yaani baba ndio wa kiroho, mama mcharuko. Au mama wa kiroho, baba majanga. Kwa hiyo unajikuta pande mmoja ni wa kiroho, anaomba, mpaka upande wa pili anasema ukitaka kuomba nenda sebuleni, usitupige makelele, sijui usitufanye nini. Akitaka jamani tusome neno kulala, na wewe usingizi haupatikani kwenye Biblia, mimi naenda kulala. Yaani upande mwingine pagani mstaarabu, upande mwingine wa kiroho, alafu watoto tuko hapo katikati. Unashindwa uegamie wapi, kwa huyu wa kiroho au huyu wa kimwili? Huyu wa kiroho anasema tuombe, huyu wa kimwili anasema kanunue pombe. Huyu wa kiroho anasema tuombe, huyu wa kimwili anatukana, anapigana. Kwa hiyo tumejikuta kwenye mazingira tata, ndio tumelelewa hapo. Amen. Hii ni familia ya ngapi? Ya tatu. Lakini familia ya nne, hii ndio mbaya zaidi. Ingawa ukiangalia unaweza kufikiri ya nani? Ni familia ya watumishi wa kanisa ambao wako busy na watu wengine, alafu wamesahau watoto wao. Wako busy kuhamasisha, hey, leteni watoto Sunday. Ye wa kwake wako nyumbani. Hey, msikose kanisani. Ye wa kwake wala hata hawaendi. Hey, hey. Busy kushughulika na wengine, alafu yeye wa kwake majanga. Na kesho nitakwambia hasara ya hii familia ya nne. Familia ambayo yeye baba ni mzee wa kanisa, mama ni mwimbaji wa kwaya kuu, vitoto vyao vipagani. Baba mhubiri, baba mchungaji, baba sijui nani, vitoto vyao havijui kanisa. Na haya ndio majanga ambayo yanatukuta sasa. Na ndio maana tusiposema haya, kuonyana, kuangalizana, ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, tutazalisha watoto kama wa kuhani Eli. Nitakwambia kesho.